Mkienda kupiga kura, nyinyi wote pigia kura baba, kwa sababu inajulikana tayari kuwa kwamba baba atashinda kura. Azimio inashinda na 70% of the vote. Ile jamaa ya Sugoi tunashinda yeye na kura milioni 3 tayari, hakuna mahali ataenda. Na anasema kuwa kwamba ati ataibiwa. Ataibiwa nini? Na sisi tunajua mfalme wa wezi, mfalme wa wezi hapa Kenya ni nani? Mfalme wa waporaji wa ardhi hapa Kenya ni nani? Mahali tuko sawasawa ni serikali ya Jakom, serikali ya baba, kwa sababu baba tulipokuwa huko alitupatia kazi. Mimi nikawa spika, Oparanya akawa minister, na tukawa kwa serikali na afisi 10 kubwa, na tayari kufikia sasa.
Haya, tuendelee. Hawa ni ndege yetu inakuja karibu. Tuendelee. Haya. Haya. Haya, tuendelee. Haya, tuendelee. Tuendelee.
Sasa twende hivi. Oda, oda watu wa Kitale. Namalizia hapa. Nafasi yetu mzuri iko kwa serikali ya baba. Tayari tumepatiwa nafasi. Tayari baba amesema bila mkutano, bila agreement, kuwa kwamba speaker wa Senate atakuwa mtoto yenu Marende. Amesema atakayekuwa Minister for Finance ni mtoto yenu Oparanya. Amesema mtoto yenu Eugene ataendelea kukaa pale pale kuwa Minister for Defense. Sasa wale wengine wanaambiwa ati watapewa 30% ambayo haijulikani. Na kama wanapewa 30% lazima wapeane 70%. Inawezekana kweli? Sasa tukubali mahali tuko na usalama ni serikali ya Raila Amolo Odinga.